Nitamfanyia kitu kibaya.
Yaani mwizi.
Huyo mwizi tena na roho mbaya. Huyu ana roho mbaya.
Namchukia kuliko hata kikweli. Amos.
Bro, nani mwizi? Unanijua mimi? Eh? Afu na nyinyi mnakaa mkiongea ongea kama bro, mkuja hapa niwaambie. Mimi saizi nawaonesha mimi ni nani. Unasikia wewe? Kwanza wewe. Hivi mnajiongea ongea, hamuna hata nguvu, mkuje hapa niwaambie, mkuje, kuja. Wewe ulikuwa unaongea eti nini na nini? Eh? Sasa niwaambie, mimi ndo Amos na mkinichezea tena mkinichezea siku nyingine tawauma. Mnasikia? Hivi mnaongea ongea kama mnajua kuongea au mna hata nguvu.
Ah, jamaa.
Ah, bro, sikiza nikwambie. Hivi hapa wanakaa wakiongea ongea, wanakosa kazi, wanaacha kuongea ongea, wanakuongelea watu. Kwanza hiki kibloge, unajisema katika mabiti wewe.
Niwaambie, wanaume wawili wakigombana wote na hawana akili. Sasa kumbuka, maisha yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Fumba macho, mengine fanya huyaona. Wanyamazia hata wakikusema vibaya, maana huna uwezo wa kubadili akili zao. Samaki aliyofumba mdomo wake ni vigumu kunaswa na ndoano ya mvuvi. Sio kila kitu kinasemewa, mengine yaache tu yapite, maana sio kila mkamilifu lazima azungumze. Niwaambie, wanaume wawili wakigombana wote na hawana akili. Sasa niwaambie hivi, kwako wewe, kumbuka maisha yako yanakutegemea wewe mwenyewe. Fumba macho, mengine fanya huyaona. Wanyamazie hata wakikusema vibaya, maana huna uwezo wa kubadili akili zao. Samaki aliyofumba mdomo wake ni vigumu kunaswa na ndoano ya mvuvi. Sio kila kitu kinafaa kusemewa, mengine yaache tu yapite, maana sio kila mkamilifu lazima azungumze.